Popote ambapo Mungu anakusudia kumweka mtu, anamweka mtu wa namna gani? Anamweka mtu anayejitambua. Amen. Wapendwa, kazi ya Mungu ni ngumu kuliko wewe unavyofikiria, lakini ni nyepesi kuliko wewe unavyofanya nini? Kazi ya Mungu ina tofauti sana na kazi ya siasa. Alafu unaona jinsi wanavyoishi, wanaishi kinyume. Magereza haja kanisani, ameenda wapi? Magereza waija mkanisa, aliona mpulira na aliomuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kitu unaelewa? Kazi ya Mungu ni ngumu, lakini pia kazi ya Mungu ni nyepesi. Ugumu wake unakuja wapi? Ukifanya kazi ya Mungu pasipo kuitwa. Wangapi wameitwa? Nyosha mkono walioitwa. Kumbe kanisa hili kuna mtu mmoja aliyeitwa. Na mchungaji tu labda hajanyosha tu. Sikiliza, unapookoka umeitwa. Unapookoka umefanya nini? Unafikiri kuitwa ni kusimama hapa kuhubiri? Kwani mimi nikikwambia uje hapa si utahubiri? Si utatufundisha? Kuitwa, kuokoka ndiko kuitwa. Nasikia kuitwa na sauti yako. Haleluya. Kwani Mungu hajawahi kukuita wewe? Okay, hujawahi kuisikia sauti ya Mungu? Kitendo cha kuokoka, hata kama hujawahi kusikia sauti ya Mungu, umeitwa. Kusikia sauti ya Mungu hiyo ni mengineyo. Maanake sio kwamba Mungu hajawahi kusema na wewe, ila wewe ndio hujui sauti ya Mungu inakuja kwa njia. Mungu anakuja hata kwa mawazo. Kwani aliyekuambia uende kanisani nani? Umeota? Simesikia kumbe leo ni Jumapili. Tena mwingine amepanga toka jana kwamba Jumapili sitakosa kwenye. Hiyo ni sauti ya Mungu inakuita. Kwa hiyo kuitwa na Mungu sio mpaka wewe iwe manka iwe manaka olinkani kwetu. Mungu anasema na wewe hata kwa mawazo, hata kwa kufikiri fikiri. Amen. Kwa hiyo yeyote aliyeokoka ameitwa. Sasa ukisha kuitwa, ndio inakuja kitu kinachosema mimi ni nani kiroho? Mwanadamu yeyote kwenye upande wa kiroho na mipaka, amewekewa mipaka. Amen. Mipaka unawekewa kadiri wewe mwenyewe unavyozidi kukua kiwango, mipaka yako inapanuka. Kuna mambo wewe ambayo unayajua ya hapa hapa tu kanisani. Wakikutoa nje watakuta unazungumza kitisera tu. Kila ukifanya hivyo nasema Bwana Yesu asifiwe, nimetoka kwa mchungaji wangu Emmanuel, Bwana Yesu asifiwe. Yaani unahadisia kama kanisani kwetu ndivyo hivyo tunaimbaga hivi. Yaani unakuta unazungumzia mipaka yako wewe haijatanuka sana. Amen. Ila mimi ukinipeleka mahali hautakuta nazungumzia mipaka ya TCRC, nitazungumzia mipaka ya Bwana. Amen. Kuna jambo unaelewa? Lakini unaweza kukuta wewe unazungumzia ya hapa tu. Mchungaji anatufundishaga hivi. Yaani sisi mchungaji wetu, yaani tunatakiwa kutoka kwenye kiwango hicho twende kwenye kiwango cha Mungu. Mungu anatuambia tupanue mipaka